Alright, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tuko hapa mtaa wa Dosi, tuko na ndugu yetu ambaye anapiga kazi za mkono kama za kubadilisha matairi, za kuziba pancha na mambo mengine madogo madogo ya service ya gari ambayo ikipatwa na matatizo. Twende Rama, kwanza tuambie Rama ni nani?
Rama ni fundi service kushughulikia magari. Tunapatikana Magomeni, mtaa Dosi na Jaribu. Huduma zetu ni nafuu. Gereji yetu inaitwa Street Garage. Namba zangu za simu rahisi tu kupatikana 0715796381. Gharama zetu ni nafuu kwa service ya gari yako, chombo chako cha moto chochote, gari, pikipiki and then bajaji, tunakarabati, tunafanya service. Huduma zetu saa 12 asubuhi anyway mpaka saa 3 usiku tunapatikana. Karibuni sana wateja. Kwa ulinzi wa gari yako, karibu Street Garage Magomeni, mtaa wa Dosi na Jaribu.
Na changamoto vipi hapo Rama, mnazikabiliaje wakati mnatengeneza magari? Labda kuna changamoto gani ambazo nyinyi mnazipata?
Changamoto kuhusu changamoto zipo. Shughuli yoyote ile haikosi changamoto. Changamoto hapa kama mimi binafsi, mimi ni fundi, anaweza akaja mteja akakuachia chombo chake, bwana, hiki naomba nitengenezee. Akaja na tatizo lile ambalo lilizania yeye kwamba inaweza ikawa kwamba tatizo ambalo lile alilofikiria. Alipoacha chombo, mimi wakati wa kufanya kazi nikagundua kuna tatizo lingine, nikaamua kulikarabati lile tatizo. Yeye iwapo atarudi, ukimfahamisha bwana, kulikuwa na tatizo limetokea, mteja anakuwa anashindwa kukuelewa. Kwa hiyo inatakiwa busara kidogo. Wapo wateja wengine anaamua anakulipa, mnaelewana, anakuelewa. Mteja mwingine ndio hivyo, inabidi. Mteja mwingine inakutokea kiasi unamwachia, tunamwambia family life, haina tabu, wewe customer wangu nenda, mimi utalipa hiyo ya kazi moja hiyo, haina tabu. Kwa hiyo changamoto zipo kwenye kazi, ila tunakabiliana nazo na kumuomba Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitu chochote kile bila kumshirikisha Mungu kinakuwa hakiendi. Kwa hiyo ni hivyo kiufupi, changamoto zipo bosi.
Bila ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndo hivyo kazi hazendi. Kwa hiyo nashukuru sana Rama kwa mtiririko wako huu ambao umewajulisha wateja ambao wataweza kuja kukufata hapo wakiwa wana matatizo ambayo wewe unaweza kuyakabili. Na je, unawaambia nini wateja wako ambao bado hawajafikwa na matatizo ambayo wewe sasa hivi unakabiliana nao, wale ambao wenye vyombo vipya bado hawajapata matatizo kama yale ambayo wewe unatafutia uvumbuzi kwa kuwasaidia ili vyombo vya moto vipate kusonga mbele?
Ninachopenda kuwafahamisha watumiaji wa vyombo vya moto, iwapo inatokezea tatizo, likitokea tatizo, jitahidi sana, maximum umepata pancha, jitahidi sana ile tairi ambayo umehakikisha imepata pancha, unaitoa, unafunga spare tairi, unakuja kwa fundi, anairekebisha ile tairi iliyokuwa na pancha and then anairudishia. Sio mtu anapata pancha, anafunga spare, anatembelea wiki nzima, mwezi mzima spare tairi tu. Ile spare tairi imewekwa kwa ajili ya emergency. Inapotokea emergency unakuwa unafunga spare tairi. Ukishakamilika kwa muda mchache unafunga pale spare tairi inarudi mahala pake kwenye spare tairi.
Asante sana Rama kwa ukarimu wako wa kuweza kuzungumza nasi Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Neno la mwisho ambao unataka kuambia wateja wako ama Watanzania kwa ujumla?
Napenda kuwashukuru sana Swahili Villa, watu wangu wa karibu zaidi, watu wangu wa karibu zaidi Swahili Villa na wakubali Swahili Villa, sijui niseme nini, wanatufungua yani vijana yani tunakuwa tupo strong kupitia Swahili Villa, kwa sababu tunajua mengi, tunajua dunia ikoje, mambo mengi yani yanatokea. Kwa hiyo ndio hivyo, napenda kuwashukuru sana Swahili Villa.
Swahili.